بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bal nastamir fi durusina fi lkitabi Khudh Aqidatak. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak. Katika darsa ya 31 anasema ma hukmu al-amal bilqawanin almukhalafati lilislam, nini hukumu ya kufanyia kazi kanuni hizi, yani sheria hizi ambazo zenye kukhalifiana na Uislamu. Kawanini ni sheria ambazo zimewekwa wadhiia hizi za kidunia ambazo zinafanyika na serikali hizi, zinatumia katika hukumu za serikalini. Anasema jawabu al-amalu bilqawanin almukhalafati lilislam kufrun, kuzifanyia kazi kanuni ambazo zinakwenda kinyume na Uislamu ni ukafiri. Idha ajazaha, ikiwa atajuzisha yule mwenye kufanya akasema hili jambo ni jaiz, linafaa kufanya hivi, au itakada, au akaitakidi salahiyatiha, kwamba lile jambo analolifanya ndio linasuhuliana, yani linakubaliana na wakati ule kufanyika, au ni jambo ambalo linatengeneza zaidi, au jambo ambalo linatengeneza zaidi. Yani kutumia sheria hizi ndio linatengeneza maisha ya watu zaidi, linatengeneza hali za watu zaidi. Akiwa na itikadi hivyo tu, basi tayari kishafanya ukafiri moja kwa moja. Qala taala, amesema Allah taala, waman lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye atakikuwa hakuhukumu kwa sheria ambazo kwa yale ambayo aliyoteremsha Allah, faulaika humul kafirun, basi hao ni makafiri. Sura Al-Maida ya 44. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama lam tahkum a'immatuhum, na wakati itapokuwa hawahukumu viongozi wao bikitabillahi, kwa kitabu cha Allah, wayatakhayaru mimma anzala Allahu, na wakayaacha kuyachagua yale ambayo aliyoteremsha Allah, yale aliyoteremsha Allah, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, yani akawa hawakuchagua, wayatakhayaru ma anzala Allahu, na mimma anzala Allahu, na hawakuyachagua katika yale ambayo aliteremsha Allah, wakayafanya ndio ya kuyahukumia. Watapofanya hivyo, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah atajalia vita vyao kati yao wenyewe kwa wenyewe, watapigana wenyewe kwa wenyewe, yani matatizo itakuwa wao wenyewe kwa wenyewe watapeana matatizo. Hadithi ni hasan, rawahu Ibn Majah wa ghairuhu, amesimulia Ibn Majah na wengine wasiokuwa wao. Kwa hiyo kufanyia kazi kanuni, kawanini hizi, sheria wadhiia hizi zilizowekwa ni katika ukafiri, ambazo mukhalafata lilislam, zinakwenda kinyume na Uislamu, ni kufru. Lakini idha ajazaha, atapojuzisha yule mwenye kufanya, yani kasema hii sheria hii inajuzu kufanya kutekelezwa na kufanyika, au itakada wakati kada salahiyataha, kwamba hii sheria hizi zinasuluhiana na huu muda tunaofanya, nasuluhiana na taifa letu na watu wenyewe kuliko sheria zile ambazo Allah kaziweka. Akawa ataitikadi hivyo, basi hapa atakuwa amekufuru. Qala taala, ndo Allah amesema, wa man lam yahkum bima anzala Allah, na yeyote ambaye atakuwa hakuhukumu kwa yale ambayo aliyoteremsha Allah, fa ulaika humul kafirun, basi hao wao ni makafiri. Na Mtume akasema, wama lam tahkum a'immatuhum, muda ilipokuwa hawakuhukumu viongozi wao bikitabillahi, kwa kitabu cha Allah, watakhayyaru mimma anzala Allah, na wakahakuchagua yale ambayo aliyoteremsha Allah, wakafanya ndio ya kuendesha. Wakifanya hivyo tu, illa ja'ala Allahu, isipokuwa Allah atajalia basahum bainahum, atajalia vita vyao wenyewe kwa wenyewe, yani watapigana wenyewe kwa wenyewe, itakuwa wanapeana shida wenyewe kwa wenyewe. Katika hadithi ambayo ni hasan, rawahu Ibn Majah wa ghairuhu, amesimulia Ibn Majah na wengine wasiokuwa Ibn Majah. Na hiyo darasa yetu insha Allah itaisha hapa hapa katika darasa hii ya 31 ambayo ni suali lima hukumu al-amal bil qawanin al-mukhalafati lilislam, hukumu ya kufanyia kazi kanuni ambazo zinakwenda kinyume Na Uislamu. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.